Wapi makofi ya mbunge wetu Mheshimiwa Muliro?
Bismillah. Bwana Rais, Your Excellency, karibu mahali inaitwa Griftu. Goja, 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 goja. Sawa, nimesikia. Tulia. Tulieni, tulieni, nimesikia. Your Excellency, welcome to Griftu. I want to start by saying Griftu is a sub-county headquarters ya Wajir West. Now, there is no dispute about it at all. Griftu ni mahali ya Wajir West. That's number one. Number two, sisi tumebarikiwa na wewe kukuwa our President of the Republic of Kenya. You are God sent to the people of Northern Kenya. Not all of us, we were not part and parcel of Kenya before you came. You have done a lot of work, ulitufanyia kazi mingi sana. Ulitoa vetting na watu ya Griftu wako na shahidi, ile mtu anafanya registration ni walk in na kutoka. Soma wagishinkura ID toka ati soma vetting mijira, vetting mijira yabe Ruto. Initially tulikuwa na vetting ambaye watu walikuwa wananyanyaswa, lakini saa hii ID haichelewi na wanapata within 1 month or 2 months. Isipokuwa hapo bado tunataka kunyorosha kidogo, because watu bado wako wanasema miezi 4, miezi 5 inachelewa kidogo. Tunataka uongee na waziri anyoroshe hapo kidogo. Your Excellency, mimi nilipokuja huko kwako ulinisaidia na barabara ya Griftu na barabara ya Hadado. We also doing town roads of a similar magnitude in Hadado sub-county. Your Excellency, wakati tulikuja kwako with other leaders, ulitusaidia na commissioner juzi ya NCIC ambaye ako hapa na ametoka constituency yangu. Nataka kushukuru wewe kwa dhati na kusema asante sana, Your Excellency. Your Excellency, tulipokuja na wewe na governor ulitusaidia ambassador ambaye saa hii ako Jakarta, Indonesia. Tumeshukuru sana na watu ya Wajir West wanasema asante, lakini binadamu hawatosheki. Na hapa hii constituency ilikuwa opposition tangu 1963 mpaka leo. Mara ya kwanza kuonja serikali kidogo kunusa kwa hata dirisha, hatujakuchagua, lakini tuliingia mlango ya kando vile Goloshi na wengine wanasemanga, lakini umetukaribisha kama mzee. Na hiyo sasa haijali nani amekujenga, inajali nani atakujenga mbeleni. Na sisi tuko na wewe, tutakuwa na wewe hapo mbele. Lakini sasa watu ya Wajir West waliniambia nikuulizie maneno matatu, because leo uko Griftu, watu ya Griftu wanasema kwanza hii stima inatoka Wajir, na unajua shida ya Wajir ya stima vile iko. Tuko na shida, tunataka national grid itoke huko, na kama hiyo ni ngumu, wanataka separate power plant hapa, wanaomba number one. Number two, hii barabara kutoka hapa mpaka Arbajahan ni shida tu. Hao watu wanahangaika sana kwenda mpaka Marsabit. Hao wote unaona wana watu ya biashara. Naomba hiyo barabara tusaidiwe, ifanyiwe a bitumen standard, na kama haiwezekani tufanyiwe murram. Kuanzia kuna barabara ingine inatoka Hadado Wajir inaingia Hadado, pia tunakuomba Your Excellency, hiyo tusaidiwe naye pia. Your Excellency, kuna shule ambaye saa hii tulikukaribisha ambaye inaitwa Griftu Secondary School. Hiyo shule tunataka upgrading of that school to a national school and we want more infrastructure, utusaidie. Your Excellency, nitaomba wewe ufanye ile utaweza. Mimi nitasema tu hii barua imejaa. Tunataka stima saa hii uliinspect kutoka huko Habaswein ikuje mahali inaitwa Hadado ambaye haina stima na wako dark.
Tunataka mahali inaitwa Adhi Masajida, uli inspect barabara the other side, lakini upande ni constituency yangu haina barabara hizo za town roads. Tunataka hiyo town ikae kama moja kwanza, itengenezewe hivyo. Alafu lastly, Your Excellency, tunataka a mega dam in Wara North in Adi Masajida ward. Your Excellency, kwa hayo machache tunakuomba kwa unyenyekevu. Umetufanyia na umetusaidia sana. Your Excellency, tuko na LTI and I want in a good faith tupite uone uupgrade hiyo TTI iwe university tafadhali, the only one. Number last, Your Excellency, nataka kuongea na hawa kabla sijaenda. Ya mwisho, Your Excellency, karibu hapa watu ya Northeastern, hasa watu ya Wajir County na Wajir West wanakupenda sana na tutakupigia mpaka mwisho. Wale wanaongea hapo, wacha waongee. Kuongea wanasemanga kilio za chura haizuii ng'ombe kukunywa maji. Wacha waseme sisi hatuna watu, wacha waseme sisi ni mamiti, wacha hiyo ndio ajenda yao. Usijali na hawa, ajenda yao ni Northeastern. Hawana watu, hawana, ni Al-Shabaab, ni terrorist. Hiyo wacha waendelee. Ukijenga nchi, ulijenga kila mahali. Kuna mahali inaitwa Wagala Massacre, tutaongea kando, utusaidie na ujenge hiyo airstrip. Lastly, oya, Griftu. Hello. Hapana, hiyo si vile tulielewana leo. Reer Griftu ballanteena saas ma ahayn saake. Qayladiina la rabaa in la maqla. Haye. Ruto. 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 Muliro. Muliro. Ha ka reebin taas ya. Waan galoo shay ma.
Huyo.
Nimesahau our former member of parliament Mohamed Ahmed Khalif hapa ambaye Honorable Adan Duale alisema, na we have Honorable Abdulkadir Ore. Please, we are requesting ufix hawa kama Wakenya wengine.
Asante sana Mheshimiwa Muliro. Huyo muungwana amesema kuhusu mambo ya Chirchir yuko hapa, PS wake Waziri Chirchir yuko hapo na PS Mbugua yuko hapo. Msikie hiyo maneno huyo muungwana amesema kuhusu barabara, ndio tuende tupange hiyo maneno, si namna hiyo? Wewe ndugu yangu Bwana Mueke, PS wetu wa livestock, umesikia kuhusu hii livestock training. Please, tutaenda kupangana na huyu muungwana tuone ile tunaweza kufanya. Shule yenu hapa ya Griftu mumesema mnataka tuinue, si namna hiyo? Sasa wewe Muliro utanitafutia akaunti ya hiyo shule, nitawapatia milioni 50 muinue hiyo shule, alafu tutaendelea nayo. Tuendelee ama siendelee? Si ndio? Alafu hiyo ya stima na hiyo ingine yote nimeyasikia. Kwa sababu ya masaa, wacha nimuite Kainan. Wewe Kainan, sema tu jambo moja hapo.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kuwa na sisi siku ya leo. Reer Griftu, assalamu alaikum. Muko tayari? Muko tayari? Mwakaribisha rais. Muko watu ya terms. Two terms. Mheshimiwa Rais, kumbusha kitu. 1998 huko Amerika, wakati tulikutana na ule gavana ya Utah, Salt Lake City, katika West kwa haikuwa na shule ya pili. Baada ya kuzunguka na tulirudi, alituma bishop ya Mormon Church na wakafika hapa Nairobi, Na wakasema wanataka kwenda ile mahali wanataka kuanzia shule, na walitujengea the first laboratory and borehole katika hii shule. Kwa hivyo hii shule iko na historia kubwa sana, and you are part of that signature. Mungu alikuwa anajua katika hiyo safara, wakati tulizunguka na tulikuwa New York, unakumbuka ule mzee alikuwa na shida, sitaki niseme jina yake, na ulitatua hiyo shida na ukasema utalipa wakati utakuwa rais. Je, ndoto unaona leo Mungu amekubalia. 1998 tukafika. Mimi na tunakushukuru sana kwa barabara ya lami hapa, kwa sababu hiyo itabadilisha uso ama the face of Griftu. Tunasema asante, tumpige rais makofi. Najua pia kuna electrification ambaye unafanya hapa, ukaona hizi pole zote inafanyiwa saa hizi, tunasema asante sana. Pia tunajua serikali imefika kila mahali. Mimi nilikuwa mzee na nimeona serikali nyingi. Kila wakati naambia marafiki zangu, naangalia maadili ya serikali na pia naangalia utu ya ule mtu anaongoza hiyo serikali. Ukiwa mmoja wetu, wakati mimi nilikuwa tulipitisha hapa, wewe ukiwa Minister for Agriculture, ukaenda sisi I mean, na gari all the way mpaka kwa karibu kila sehemu. Ndoto hiyo ndio bado tunaona inakuwa reality. Serikali yote katika Kenya, kwa sababu ni nchi ya demokrasia, ni serikali ya siasa. Ni lazima tuangalie itatusaidia na itasaidia watu yetu. Hiyo ndio ile siasa tunaita siasa mzuri. Kwa hivyo nawaambia nyinyi, tukae mistari wala. Mheshimiwa Rais, tukiangalia hapa kuna Wakenya wengi kutoka sehemu hii umewapatia kazi. Kuna Mheshimiwa Ume ambaye ni PS na anatoka Wajir, umpigie Ume makofi. Kuna Mheshimiwa Fatuma Gedi ambaye ni commissioner katika Revenue Commission, umpigie makofi. Kuna Mheshimiwa Ahmed Absalan ambaye ni PS katika serikali yetu ako hapa, umpigie makofi. Kuna ndugu yetu Profesa Guli ambaye amefanya bidii ako hapa ni advisor, mpigie makofi. Kuna ndugu yetu Ahmed Barre, juzi tu ulimpatia kazi kama commissioner NCIC baada ya sisi kutembelea wewe, mpigie makofi. Kuna chairman, the first chair lady ya Mama Nasri ako hapa water, mpigie makofi. Kuna Mheshimiwa Kolosh chairman, mpigie makofi. Sasa mimi namalizia mambo wawili. Mheshimiwa Rais, siasa ile tunaendesha hapa katika Wajir, kwa vile umeondoa ile shuruti, ile mambo ya ubaguzi, kila mmoja wetu ako na haki ya kusajili kama Mkenya, na hiyo kura hatutaki ipotee. Mimi nawaambia nyinyi, waxaan leeyahay haddaanani talkay maqla waqti kastaba waqti weeda aan kibanda qaadana, kibanda markaan qaadana ninkan madax, lakini xisbiga marka la gaara, xisbiga marka la gaara kuwa waxay dhihi doonaan ODM doonaan UDA, labadaasaas u dhex joogi doontiin ilaa adduuna. Waa mahadsantihiin min sana, karibuni.
Seneta wetu wa Wajir ataongea na Mama Nasri ataongea. Mwongojeni one
Maxaa waa daashay? Dadka noo buuqay waa alaliseen, maxaa dhacay? Ya ma daasheen? Waxay yidhaaheen helaag baa kale isaadkaya xogo bal hawro haya two time, two time dhowrta haya Ruto two time. Harambee, harambee! Sasa macnihii sheegaya dhegeysto. Aniga af Soomaaliya ku hadlaa, Nebiyow, aniga maxaa maynaa, waxaan soo marnay dhibaato badan inta Ilaahay ka sugay, alxamdulilah, soo ma? Waa galaan galnay, shiftaan la dhahay, wax kastaan la dhahay, soo ma? Nimanka ayaga weli way qaylahayaan oo ay leeyihiin Soomaalida uma baahano wadda, waxay dad uma hayaan, gaari uma hayaan, xoolo baa waddada maraysa, wax kaloo maraya malaha. Masaasa ma soo ben? Ni kweli ama urongo? Ni kweli? Loa marays, mageela mara, masadada mara mesh semeni vizuri. War wadayaasha aan loo dhisma gaareen uma qab hayna miya? Ma loo hayaa? Laakiin ninkii beenta banaay oo tuugahay oo lahay Soomaali waa tuugo oo lahay Gachagua, maxaad leeyahay Soomaali xab ma hayso, ma dhaba? Ani maxaan leeyahay, nimayow, qosolka hiilaas galaa, soo maahan? Qosol hiil ma gala. Reer Garifoy maxaan leeyahay, maarmaana qaar meel iga hayo, laakiin waxaan leeyahay ninka walaalkeenna oo MPG amiin madaxweynahay waa walaal, maxaa yeelay waanu xoreeyey berigii hore. Horaan meeshana gaariga la saari jiri, gaari tibro maartay oo habaan lahayn oo haddaan baas ahayn, odayaashii maamayaashii say carro isku iyo sigay u gashay korkooda ee ilmi ardaygahay asigana maanta halkaa noola joogaa, soo ma? Alafu Wajeer maanta baa dharka dhey laga dhigay hayaa. Maanta aniga uma socono Kutundu, uma socono Kabarak, uma socono Nyeri. Alxamdulillah, Ilahi waa noo saadeeji. Maxaan doonayaa ninka inaad wax u qabano, soo ma? Sindio? Haya, two term, two term Ruto, two term Ruto. Harambee! Asante sana na Mungu awabariki.
Oh, women rep wetu hapa Wajir. Gabadha waa Allah sore. Samar.
Assalamu alaikum reer Griftu. Assalamu alaikum. Tuseme Mheshimiwa Rais two term. Two term. Haya, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mimi la yangu ni maneno machache tu, Mheshimiwa Rais. Ya kwanza nataka kusema sisi ni Waislamu, Mheshimiwa Rais, na kwa ukweli Korani inatuambia mkinishukuru, la in shakartum la yazidannakum. Somo mkunishukuru. Kwa ukweli Mungu anatuambia nitawaongezea neema zangu. Ninataka nikuambie sisi wakati ikifika, sisi si vipofu na si visiwi, Mheshimiwa Rais, tunaona na tunasikia. Tumeona yale umetuletea, na wakati ikifika, Mheshimiwa Rais, tutasimama na wewe, tunakukaribisha Wajir na tunasema asante sana. Nataka tu kuona vidole mbili ya Mheshimiwa Rais. Mara moja vidole mbili Mheshimiwa Rais yake ya tuta.
Halo, salamu alaikum. Tosha, tosha. Asante, asante, asante. Mheshimiwa Rais, letu leo ni kukushukuru wewe kwa dhati. Tunakushukuru sana kwa vile umetoa kaunti ya Wajir kutoka margins to the mainstream. Tunasema pia Kenya ina historia refu sana kuhusu uchaguzi wa rais. Kenya iko na historia refu sana. Hakuna rais aliyekutangulia ambayo alitawala kwa muhula moja. Hatuwezi anza historia mpya ya kutawala muhula moja, sio? Haitaanza na Ruto, sio? Haitaanza na Ruto, haitaanza na Mheshimiwa Ruto kuwa akuwe na one term. So tunasema ngapi? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Marka waxaan leeyahay reer Wajeer, soo dhawaada, soo dhawaaya ninka berri waxaan rabnaa inaad garoonka soo bixisaan insha Allah.
Aad ka qayb gashaan mataqaanaa taariikhda dheer insha Allah. Soo dhawaada, aad mahadsantihiin. Thank you very much.
Reer Griftu, maanta waxaan idiin sheegi rabaa inaan aniga 1979 first posting Griftu Primary School alii keenay. Macalimadan ilmihiina ilmahay sii dhaleen u ahay. Ma maqlaysin? Maamadaasayto soo maamadiina ma aha. Haya, waxaan rabaa inay maqashiisiin two term. Harambee! Harambee! Reer Griftu, i dhegaysta, iyo reer Wajeer. Af Soomaali waxay dhahday af daboolan looma adeego. Waxaan rabaa waa two term kilix ma aha. Waxaan rabaa inaan kuuraha goosanno. Kuura la'aan iyo kaad la'aan William Samoei Ruto ma soo gelin kartiin? Ma soo gelin kartiin? Maya. Ma soo gelin kartiin? Without voting cards hatuwezi patia two term. So tuhakikishe tumekata card, mtoto ile amefika 18 years maende ukate ID, enda kata voting card, ndio tuhakikishe tumepigia rais yetu kura mingi. Your Excellency, tunakushukuru kwa sababu umetupatia maendeleo. Barabara, juzi nilienda na helikopta kutoka Wajir mpaka Isiolo, nimeona hiyo barabara nililia, the way it is tarmacked. Thank you so much. We are thanking you the stadium. We are thanking you everything. Mimi nikiwa na kusimamia mapande ya maji, nimekushikilia vizuri na nimehakikisha the entire six counties wamepata maji ya kutosha. Tunasema asante sana. Harambee! Asanteni sana.
Majority leader. Alafu tunamaliza na Kolosh. Tunamaliza na Kolosh na tunafunga mkutano inshallah.
Oye! Ruto iko wapi? Mimi sioni. Griftu, what happened today? Griftu oye! Griftu oye! Griftu oye! Ruto iko juu. Sema hivi. Asanteni sana. Asanteni sana watu, asanteni sana watu Griftu. Tunaomba Your Excellency, Your Excellency, sisi tuko na furaha sana through the governor of Wajir County, tumepata through him tumepata kazi ya maana. Hakuna president amewahi kukuja hapa mbeleni. Kwa hivyo wakati ulikuwa waziri pia wewe ulikuja hapa kitambo, na deputy president wako Kindiki alikuja Arbajani hii ward. Kwa hivyo hii ward tuko na faida karibu mara kadhaa. Wewe leo uko hapa, His Excellency Kindiki alikuja Arbajan na wakati ulikuwa vice labda ulikuja hapa. Kwa hivyo tunasema tumeshukuru, tuko na wewe, asanteni sana, asante sana, tuko na wewe na tunasema tuko mbili. Thank you, thank you, thank you.
Kolosh na 2 minutes alafu tunamaliza.
Salaamu calaykum. Reer Griftu setiin. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiya. Madaxweynaha uu soo daalay, shaqo badanna waa soo qabtay. Cawadana faalaa jira, faalaan dhigi rabnaa, berina waa barsad. Laakiin arrintiisa waa dhammaysan tahay. Horeyaan ka hadli jirni. Hadda khayr Allah idin siiya. Dadkii naga maqnaayna waa noo imaadeen. Annaga sii joognina waa joognaa. Wadaanta waa lasla qabanaa. Soo sax ma? Soo sax ma? Soo sax ma? Bir haddaan mara birka reetana wiil bahdaadoo bushku cudur ii bahay anaas qabin kaaga boobaa waa baxaysaa. Soo ma? Bas dowladda waa lasla qabanaa, waa baxaysaa insha Allah. Khayr Allah idin siiya, annagana wax weyn baad nala qabateen. Madaxweynaha, Your Excellency, Sisi tunakushukuru. Mimi sisemangi ya ficha, nasemanga ile yote ulituuliza. Haya, wasina ile tulikuwa ulituahidi yote ulifanya, na tuna hakika going forward utafanya. Mimi niko na basi. Haya, gavana, mtanipigia ikifika wakati, ngojeni. Sasa mimi niko na maombi matatu. Number one, Wajir Livestock Training Institute. Wewe ndo ulinipatia 300 million tukajenga, all the infrastructure is there. Tunataka hiyo institution ikuwe at least a constituency college of a university, ikuwe the center of excellence in terms of livestock research hapa Northern Kenya. Ya pili, unajua wakati mtoto atawacha kuomba baba yake ni either baba hayuko ama mtoto hayuko. Habaswein nilikuomba na asante Mzee Olo ukatuahidi. Hapa kuna watu wawili walionitangulia bunge. Mmoja anaitwa Mheshimiwa Muhammad Ahmed Khalif, mwingine anaitwa Mheshimiwa Abdulkadir Ore. Na by the way, ule mtu amevaa kofia hapa ni ule commissioner ulitupatia ya NCIC. Vile umetuahidi utaenda na Olo, hata hawa wawili enda nao. Wewe ndo uko na nguvu ya kubeba kila mtu, uwapatie kazi. Baada ya hiyo, sisi hapa hatuulizani, it's only that ni your home coming to say hi to us, kuona vile watoto wanafanya, lakini hapa hakuna kura ya kuomba because only you deserve it, you have earned it, we have it for you, nobody else, si ndio? Na vile hawa watu wanasema wakijenga Ruto for president, wanajenga Kolosh for governor, si ndio? Si ndio? Basi asanteni sana, na rais ameshikia.
Tumeelewana? Huyu advisor wangu huyu muungwana ananiambia kuna shule ya primary school hapa inaitwa Griftu Primary, si ndio? Hiyo Griftu Primary, wewe bwana Gulie, ameniomba pesa kidogo ya library, nitakupatia milioni 5 utaleta kwa hiyo shule, si ndio? So watu wa Griftu tumekubaliana, tunatembea pamoja. Hebu nione wala anasema tutatembea pamoja. Bas, mimi nimefurahi sana. Mimi mjue nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu na tutaonana kesho, na mimi niko area. Asanteni sana, Mungu awabariki jameni, nawapenda sana. Thank you very much. God bless you.